Zote mbili, tunaenda na busara au tunaenda na kanuni zaidi?
Kama mpira wetu tungesema tutumie kanuni kwenye kila eneo, yaani sasa hivi timu zote zingekuwa zimeshashushwa daraja, hata sidhani kama mpira wetu ungechezeka.
Alo,
Mimi nadhani mijadala kama hii ambayo inaibuliwa na hoja kama hizi zinazoibuliwa ndio zinazidi kutengeneza mpira bora. Yaani unajua lazima mpitie changamoto ili mtengeneze kanuni ambazo zitagaidi na kufanya muwe na kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia kadri misimu inavyozidi kwenda, kunapotokea crisis moja ndipo kunasababisha kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kutibu tatizo siku za usoni. Tunaweza kutoa mfano kwamba katika misimu ya nyuma hakukuwaga na kanuni ile ya force majeure ambayo inaonyesha kwamba ikitokea dharura ambayo iko nje ya uwezo wa kibinadamu tunaamuaje ligi au labda mshindi anapatikanaje. Lakini baada ya kutokea sintofahamu ya COVID ndio tukakumbuka kufanya kitu kama hicho, na sasa hivi ile kanuni ipo kwenye ligi. Kwa hiyo mimi naamini hata kwa hili lililotokea inatusaidia kutengeneza kanuni ambazo zitakuja kutugaidi siku za usoni.
Lakini kwa hili lililotokea, Charles Abel, wewe unadhani tatizo ni wapi? Yaani kwa hili lililotokea ni kwa haraka haraka linahusiana na kanuni ama linahusiana tu na masuala ya utendaji?
Unajua ndio maana nasema hata kanuni zenyewe ukizifuatilia kanuni, kuna kipande kinachoipa Simba nguvu na kuna kipande kinachoipa shirikisho pamoja na bodi nguvu.
Ndio.
Kanuni ya 16 ambayo inazungumzia udhamini, juu kabisa katika utangulizi inazungumzia kwamba TFF inaweza ikatoa maelekezo yoyote yanayohusu mdhamini na klabu inatakiwa ifuate. Hiyo ni utangulizi. Kwa hiyo tayari TFF ishapewa nguvu. Lakini ukija ibara ya kwanza ya kanuni hiyo ya 16 inazungumza wazi kwamba nembo, yani klabu zinawajibika kuvaa nembo ya mdhamini mkuu
mkuu,
Ndio.
wa ligi. Kwa hiyo mpaka hapo kanuni hiyo inawapa nguvu
Tena kwa rangi halisia.
inawapa nguvu Simba. Kwa hiyo ukiangalia kwanza kwenye kanuni zetu kuna mahali ambako kuna yani kama kuna vitu vinagongana.
kuna changanya.
Kwa hiyo inawezekana upande huu uliona kwamba labda unapata nguvu ya kikanuni kutokana na kipengele ambacho kipo, ukaamua kuingia mkataba. Lakini baada ya upande mwingine kuona kwamba kuna gap la kikanuni, nao ukaja na kipengele ambacho kinawalinda. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunapokuja kupata hoja kwamba sasa mwisho wa siku tunapokwenda katika misimu inayofuata tukae chini, hizi contradiction ambazo zimeibuka katika kanuni tunaziwekaje sawa, ili hata mwisho wa siku kukitokea jambo kusiwepo na loophole la upande mmoja kufanya kosa au kunufaika zaidi kuliko upande mwingine.
Yeah, Charles, mimi nimekupata vizuri kwa maelezo yako, lakini Nasri, umemsikia Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Naam. Mhm.
Nini ambacho umekinasa kutoka kwake? Ukimsikiliza zaidi hapa, kubwa inaonekana masuala ya ushirikishwaji, mawasiliano.
Yeah. Yeah.
Lete maneno.
Nafikiri hicho ni kitu kimoja ambapo bodi ya ligi na shirikisho lenyewe ambapo walitakiwa washirikishe vilabu mwanzoni kabisa. Sawa, viongozi wa juu ni bodi ya ligi na shirikisho lenyewe, lakini kuna vitu ambavyo lazima moja kwa moja uvishirikishe vilabu, maana vinaenda kuhusika moja kwa moja kwenye hayo matangazo ya kibiashara. Mfano ni kwamba sahizi tunajua kwenye ligi mbalimbali mara nyingi mdhamini ambaye anatoka kwenye ligi kuja kuvaliwa kwenye t-shirt ya vilabu inakuwa ni sponsor mmoja, si zaidi ya sponsor mmoja, kwa maana kwamba si kwamba ligi huwa hazina sponsors wengi, na ndio maana saa nyingine unaona baada ya michezo mbalimbali kumalizika, ukiwaona wale makocha wanavyozungumza, huwa kuna bango fulani nyuma lina wadhamini wengi. Wale ni wadhamini wenza ambao wanadhamini hiyo ligi husika, na kuna habari fulani hivi ilitokaga kipindi fulani, nafikiri kwenye international tournament, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, Ronaldo kuna kinywaji fulani hivi alikitoa, alafu akakutana na rungu. Wale ni moja ya wadhamini wenza, si kwamba alikuwa ni main sponsor zile tournament. Kwa hiyo huwa kuna wadhamini hawa wadogo wadogo huwa hawakatazwi kuingia kwenye ligi, lakini unapokuja swala la kumvalisha kilabu tangazo lingine ni kwamba lazima uwasiliane na vilabu husika kwamba kumetokea mdhamini, lengo lake ni nzuri, anataka kuweka fedha, lakini moja ya sharti ambalo analitaka ni kwamba nembo yake ivaliwe na vilabu vya ligi. Je, vilabu hii mnaonaje, ina tija kwenu? Mara nyingi kwenye ligi mbalimbali zikitokea vitu kama hivi, vilabu huwa vinahusishwa na kuna numbers ya vilabu. Kama ikitokea labda ligi yetu sisi ina vilabu 16, labda vilabu 10 vikileta kura ya ndio, vilabu 6 labda vikikataa, Inawezekana wakapitisha wakaona vilabu vingi vinaonekana vina uhitaji wa hichi kitu kuliko vilabu ambavyo havina uhitaji, lakini kwetu sisi imeonekana hiyo haikufuatwa. Kwa hiyo Simba ni kama wakaona wadili na hiyo zaidi, na kiukweli mimi kwenye hili kwa kiasi kikubwa nipo upande wa Simba, na Simba alichokifanya ni sahihi, kutokana kwamba saa nyingine kama vilabu unatakiwa uonyeshe jinsi gani ambavyo unaitambua haki yako na jinsi gani ambavyo unaweza kuonyesha kwamba ni kwa namna gani wewe unaweza ukawa labda unajitambua. Yani sawa ni Simba saizi amezungumza, ndio maana inawezekana kwamba hivyo ina nguvu, lakini mimi naamini angetoka labda hata Costa angezungumza, ni klabu ambayo pia ilitakiwa kusikilizwa na wanatija kwa hapo. Kwa hiyo kwangu mimi naona sehemu ambayo kulikosewa ni ushirikishwaji wa vilabu vyenyewe, kitu ambacho yani kilabu kinawajibika moja kwa moja, ni lazima uwasiliane nao wao moja kwa moja. Kama wana uhitaji wa hilo jambo watasema ndio, kama hawana uhitaji pia wa hilo jambo watasema hapana, kwa namna kwamba vilabu vipo 16, kama vingi vitapiga kura ndio, vilabu vitakuwa vina uhitaji unawapa, lakini kama watasema hapana, basi haina haja ya kulazimisha.
Na Nasri, kwa yule ambaye amekusikiliza kwa uzuri zaidi, inawezekana mtu akasema huyo Nasri ana uhakika gani kwamba vilabu havijashirikishwa? Nadhani juzi hapa katika Sports Arena tulikuwa naye afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda alitanabaisha kwamba baada ya wao kuwa wadhamini mwenza ambao ni GSM kukubali lile ombi, umeona mambo yakawa haraka haraka, pa, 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 pa.
Mzigo ukawekwa.
Mzigo ukawekwa. Lakini naye pia mdhamini mwenza ambaye ni GSM akasema bana, mimi naweka mzigo, lakini huu mzigo naoweka nataka bega la kushoto, nyie vipi?
Evaliwe. Ila
GSM akasema yes.
ishu nyingine inayokuja hapo ni kwamba ukijaribu kutazama tukitoa sasa Simba pamoja na Yanga, vilabu vingine na mazingira ambayo wanaishi, bila shaka wanahitaji sana udhamini kwa asilimia kubwa sana ili waendelee kujiendesha bila kukwamakwama. Tuwatoe sasa hawa wakubwa.
Mimi nakuunga mkono 800% Mwanaidi, kwa sababu nimeishi maisha hayo ya vilabu ambavyo tofauti Yanga na Simba. Mbali na mateso ambayo yanayopata kutokana na vilabu vya Yanga na Simba, lakini kuna ukata mkubwa, usongee uongo, kwa sababu deals ambazo wanapata Yanga na Simba ni inaweza ikawa ni robo ya kile, yani sijui nisemeje, yani kile ambacho nikipata Simba hata robo ya vilabu vingine wanapata haifikii.
Theluthi
Sawa, kwa sababu unaweza kukuta klabu inaingia uradi udhamini wa mdhamini mkuu milioni 80, 60.
Na anavaliwa kabisa kwenye jezi zao.
Na anavaliwa mbele na nakwambia kutaka hata tukuweke wapi fresh, kwa sababu mpira wetu bado haujenerate sana fedha kwa wadhamini. Yote tuongee ukweli, kwa sababu hata sasa hivi ukimfuata mdhamini aliyepita akupe analysis, sidhani kama aligenerate faida kubwa sana ambayo itamfanya, kama angegenerate faida kubwa maana yake angeendelea kuwepo. Sawa, lakini ukiangalia kama Azam inamgusa moja kwa moja, kwa sababu unaona kuna subscription na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa vilabu vingine deals kama hizi wanazihitaji nyingi na iwezekanavyo, kwa sababu ndio maisha yao yalipo. Anajua kabisa ikiingia milioni 60 hii kuna gap nitapunguza aidha kwenye madeni au safari au accommodation au mishahara na vitu vingine. Kwa hiyo kwao mimi naona
Lakini sasa angalizo katika maelezo hayo, hata kama inaingia milioni 60 iingie katika mfumo ambao ni sahihi, yaani mambo yaende katika
yani lazima,
hapo ndo sehemu.
utaratibu. Yaani kwa sababu tu una njaa, mimi kwa mfano mimi binafsi hata kama nina njaa kiasi gani, lakini sio unaniletea hela tu, ndiyo mzee,
Mimi
yani
mkali
ndiyo mzee, hapana.
na ndo hicho nakwambia mkai.
sisemei kila hela inatakiwa ichukuliwe.
Mimi si kama eti unaniwekea bwana Mkai hapa kuna milioni 20, lazima nihoji kwanza.
Sasa wewe Mkai itakuwa wewe umeshiba, lakini hiyo milioni 60 unayoisema
Ngoja nikwambie kwanza.
Pointi yangu sisemei kila hela lazima ichukuliwe, hapana, sawa, lakini lazima kuwe kuna mfumo shirikishi, mfumo ambao utafanya kila klabu ilizike.
ikipelekwa klabu nyingine inachukuliwa vizuri tu.
Yaani hii hela ni muhimu sana, lakini hivi sasa mimi kwa mfano nina Mkale wa Dimba FC, najua kabisa hii Mkale wa Dimba FC njaa tupu. Umeona, mimi ambaye ni mmiliki njaa tupu, unakuja Anwar Binde una kampuni yako, umeona, na kwenye ligi shiriki tuko wengi, umeona. Mimi hiyo hela lazima nipate mwongozo bwana, hii hela kuna ABCD. Siwezi kukubali tu kwa sababu eti na njaa nikubali tu, hapana, lazima kuwe na utaratibu ambao ni mzuri.
Na ndio maana hizi umeona vitu vinavyotokea hivi leo
Umeona. Kwa hiyo njaa isiwe sababu ya kupelekwa tu kwa sababu eti mnapelekwa tu kwa sababu ya njaa, hapana.
kabisa, hivi vyote vinavyotokea kama alivyoongea Charles, vinatupa framework huko tunakoenda, tuishi vipi, tuende vipi, kwa sababu ukiangalia thamani ya ligi ya Tanzania inazidi kupanda kila siku.
Hiyo.
Sawa, itafika muda tutakuwa hatuna mdhamini mkuu hapa, kama ligi ya England hawana mdhamini mkuu. Nani sasa? Alikuwa Barclays kashatoka, Hakuna. Kwa hiyo kuna wadhamini wengi ambao wameweka mzigo mwingi, wameunganika pamoja, ambao anapata mileage vile ambavyo ameweka mzigo wake.
Kila mtu ana kisu kikali.
Huko tutafika, kwa sababu kama sasa hivi kuna kutoka miaka mingapi iliyopita hakuna mdhamini kabisa, na sasa hivi kuna wadhamini wawili, maana yake kuna kitu. Sasa hapo ni TFF, bodi ya ligi kuweka misingi na miongozo sahihi ili kusiwe na mkanganyiko tena huko mbele, kwa sababu kwenye hili najua kwenye hili kuna funzo kubwa sana limepatikana.
Hizi pesa zinahitajika muhimu.
Sawa, tumezungumza mengi sana mengi sana, lakini mambo ya kiufundi takriban wiki nzima. Tulianza Jumanne kuyazungumza mambo ya kiufundi tu.
Ah, hiyo ya kabisa.